Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Msikilizaji na mtazamaji wangu, na kukaribisha mara tena katika channel yangu. Kama jinsi ambavyo nilikuwa nimekuelezea, tukaweze kuendelea na shuhuda zangu. Unaweza tu kushangaa ni kwa nini ambapo nikaamua nikaweze kuleta historia ya maisha yangu kutoka utotoni mpaka mahali ambapo nimefika. Na sababu kuu ni ya kwamba nilikuwa nikihisi katika moyo wangu ya kwamba kuna mtu mahali pale ambaye labda anapitia changamoto tofauti tofauti za kimaisha. Labda we ni mzazi, kuna watoto wadogo, ama we labda pia ni mtoto, na kuna changamoto nyingi za maisha ambazo unapitia na hujui kama kuna njia ambayo unaweza shinda hizo changamoto. Na nikakua nikihimizika sana nikaweze kuzungumza na wewe ili kukuambia kwamba lipo tumaini hata kwa mti unapokatwa ya kwamba utaweza kuchipuka tena. Najua kuna changamoto ambazo nilipitia labda nikiwa mtoto na nikaweza kufaulu, Mungu akanishindania nikiwa kijana hivyo hivyo, na hata wakati huu ambapo mimi nimeoa. Na labda wewe pia uko pale unapitia hizo hizo changamoto na hujui the way out. So that's the biggest reason as to why I come to you through this channel, even to encourage you and to tell you that don't give up. For sure, there is a God who is always ready to hear our cries and answers. Na jinsi ambavyo nilikuwa nimekuelezea, nitakuwa nazungumzia maisha yangu ya utotoni, maisha yangu ya ujana, life after school, maisha pia ya ndoa, na pia hata jinsi ambavyo Mungu ameniwezesha kusurvive hata wakati huu wa corona nikiwa siko kazi kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hivyo ninaomba tu ya kwamba ukipata ushuhuda huu na ukaweze kuhimizika ama ukaweze kutia nguvu, na wewe pia ukaweze kusubscribe katika channel yangu na pia kushare kwa watu wengine, ndio na wao pia wakaweze kutiwa moyo. Nikianza pia ni ya kwamba nitakuwa pia nazungumzia hapo baadaye, sio leo, siku ingine nitakuwa nazungumzia pia maisha ya Illuminati na vijana. Usishangae itakuwaje. Kwa hivyo get ready and always be tuned to my channel. Na siku hii ya leo nikianza katika maisha yangu ya utotoni ni ya kwamba mimi nimezaliwa katika familia ya watoto watano, na mimi ni mzaliwa wa pili. Na jinsi ambavyo tulijipata ama nilijipata nikiwa mtoto, nilijipata kwa familia yetu kukiwa na changamoto nyingi za maisha, hali ya umaskini, kukiwa na ukosefu mara kwa mara wa chakula, ukosefu mara kwa mara wa hata mavazi, na ikawa changamoto nyingi na tukawa na wakati mgumu. Lakini siku hii ya leo nashukuru Mungu kwa maana changamoto ambazo nilizipitia wakati ule ni ushuhuda kwangu siku hii ya leo. Na nipo hapa tu kukuhimiza ewe ambaye ni mzazi, labda unapitia changamoto, wakati mwingine huna chakula ya watoto, huna pesa hata ya mavazi yao. Usikufe moyo, mtegemee tu Mungu, endelea tu kumtumainia Mungu, endelea tu kuomba, na hilo jambo ambalo unapitia siku ya leo, kesho itakuwa ushuhuda wako. Wakati nikiwa mdogo, jinsi ambavyo nimesema, tulijipata tukiwa na changamoto nyingi kabisa juu ya umaskini mkubwa ambao ulikuwa kwetu. Na wakati mwingine tukawa hata tunakosa chakula. Na ninakumbuka tu siku moja ambapo kulikuwa na njaa na tukawa hatuna chakula hata kidogo ya kukula. Na mimi at least na sistangu mkubwa tulikuwa wakubwa kidogo na kulikuwa na brother wengine wawili wadogo.
ambao wananifuata. Though kuna mwingine watano ambaye ni our last born, alizaliwa baadaye kiasi. Hivyo wakati huo mwenye alikuwa last born wakati huo ambao saa hii ndiye second last born, alikuwa mtoto mdogo, na juu ya kukosa chakula, tumeshinda siku yote, hujakula kutoka asubuhi, haujapata kitu yoyote, njaa ikawa nyingi. Lakini sisi kama watoto ambayo tulikuwa tumekuwa kuwa kidogo, I guess nilikuwa kama miaka 5 6 hapo, na sistangu ambayo tunafuatana alikuwa miaka 9 hapo. Lakini huyu bradhangu mdogo juu alikuwa sijui kama miaka 2 miaka 3 hapo, akawa amezidiwa na ile njaa. Na ninakumbuka vizuri sana ikifika mahali akazirai, nikawa hata anangeuza macho, na tukaangalia tu pamoja na mamangu, tukaona yenyewe kabisa tunampoteza huyu mtoto. Na wakati ule mamangu aliweza kunituma mimi na sistangu mkubwa, akatuambia twende hapo kwa jirani yetu ambayo pia ni auntie ambaye anaitwa Phyllis Ndusia Muse, ambaye ni auntie yetu na ambaye mpaka wakati huu mimi nampenda tu kwa jinsi ambavyo Mungu mara kwa mara alimtumia toka tukiwa watoto mpaka wakati huu. Hivyo basi mamangu akatutuma akatuambia, endeni mkaambie auntie yenu awapee kitu chochote tu kidogo ambacho anaweza kuwa nacho, kama chakula, kwa sababu mtoto wangu anakufa na sijui nifanyeje. Na tulipoenda tulimpata auntie yetu, tukaongea na yeye na akaingia kwa nyumba akatupimia a quarter kg of maize, quarter ya maize. Na pia alikuwa na zile traditional visiagi, naweza sema hivyo, zenye unapatanga za kuzungusha hivi zenye zinakuanga kwa boma. Na alipotuwekea tuliingia tu hapo kwake bado tukasianga ako kaunga na tukarudisha nyumbani. Mama yetu akaweza kutupikia uji na tukakunywa, akapea mtoto, na bradhangu pia akaweza kurudisha fahamu zote. Akaweza kurudisha fahamu na tukaendelea tuna maisha. Kwa nini niliseme jambo hili? Ni ya kwamba najua wakati huu kuna mzazi wewe uko mahali pale, hujui siku hii hata ya leo ambayo ninazungumza na wewe utakula nini, hujui watoto wako pia watakula nini, hujui watoto watavaa nini. Ni wakati wa shule, haujui watoto shule karo utatoa wapi. Nimekuja tu kukuhimiza ya kwamba yuko Mungu ambaye hujibu maombi. Endelea tu kumtegemea, endelea tu kumuomba, endelea tu kukaa ndani yake. Kama vile jinsi ambavyo maandiko yanasema katika Yohana Mtakatifu 15:7, ya kwamba tukiwa ndani yake na neno lake likiwa ndani yetu, tuombe chochote ambacho tunataka, na yeye ni mwaminifu wa kutujibu na kutupea. Ni hilo ndilo tu jambo ambalo naweza kuhimiza ya kwamba endelea kuomba ukikaa ndani ya Mungu na neno lake likae ndani yako, chochote utakachokiomba Mungu ataweza kujibu maombi yako. Kwa hivyo hata hiyo changamoto ambayo unapitia, kesho yake itakuwa ushuhuda. Ndo maana nikasikia katika moyo wangu nikaweze kukushuhudia ya kwamba mambo ambayo tuliyapitia tukiwa watoto, Mungu alituwezesha hata kuyapita, tukaya overcome, na saa hii sisi ni watu wazima. Na hata ukiangalia bradhangu mwenye alikuwa anakufa wakati huu ni mtu mkubwa ambaye anamaliza shule form 4, na tunashukuru Mungu kwa hayo. Pia kwa sistangu mkubwa, nakumbuka hata alipofanya darasa lake la 8, wakati huo I think nilikuwa kama class 4 5 hapo, siwezi kumbuka vizuri. Alikuwa amepita na angepata tu chance ya kwenda high school, akaletewa barua, lakini pia ikawa wazazi hawana ule uwezo. Lakini juu wazazi wangu pia walikuwa wanatutakia mema na walikuwa na matumaini katika maisha yetu pia. Mamangu akaenda kuongea na shule moja ambayo ilikuwa mbali tu kiasi, yenye ilikuwa inafunza mambo ya tailoring. It was a Catholic school. Mamangu akaenda akaongea na mwalimu ili akaweze kuaccommodate my sister akaweze kusomea pale kujifunza hiyo mambo ya kushona, na akakubaliwa na akaanza shule.
Lakini kwa sababu the distance ilikuwa refu kiasi, I think kutoka home kwenda mahali sistangu alikuwa anasomea ni around from 7 to 10 kilometers hapo. So kwenda na kurudi inamaanisha sistangu was to cover about 15 kilometers, and as a little girl it was not a very simple thing for her. Na nakumbuka wakati huo sistangu akaanza shule, akaendaenda kidogo, lakini ilifika mahali juu ya ile safari akaanza kulemewa na akaanza kuonyesha signs katika mwili wake. Jambo la kwanza alianza kuvimba miguu, akavimba kabisa ikawa hawezi kutembea.
Sasa hilo lilipofanyika, ilibidi mamangu tu kurudi katika ile shule na akaweza kuongea na mwalimu mkuu wa shule hiyo, akaweza kuomba kama labda kuna kazi yoyote ama jambo lolote ambalo angeliweza kufanya wakati huo katika ile shule, ndio sistangu akaweze kuruhusiwa kulala. Na mamangu alipoenda, kwa bahati nzuri kuna kazi ya mjengo ilikuwa inaendelea katika ile shule. Sasa akaambiwa kuna kazi ya kuchota changarawe. Mamangu alirudi nyumbani, akakuja, akaongea na marafiki zetu, neighbors, akaweza kuwaomba punda, akaomba punda kadhaa. Na hiyo siku iliyofuatia akaniambia kwamba sitaweza kwenda shule, tutaweza kwenda na yeye nikaweze kumsaidia kuchota ile changarawe. Tulienda na juu ilikuwa mbali, ikabidi tu nimejikakamua, tukaenda tukashinda hiyo siku tukichota changarawe, tukachota changarawe, na kwa bahati nzuri tu tulichota changarawe ambayo iliwezesha sistangu hata kupata pesa kidogo za kulala kiasi katika hiyo shule. Na kwa hivyo zile shinda ambazo alikuwa nazo zikawa zimepungua kidogo. Sasa sistangu alikuwa tu analala weekdays, anakuja tu nyumbani weekend, Saturday na Sunday, anarudi Sunday jioni. Na wakati naangalia hayo maisha ya wakati ule na wakati huu, kwa sababu saa hii sistangu ninayemzungumzia ni mwimbaji wa nyimbo za sifa na anapenda Mungu, ni mchungaji pia na ako na kanisa na ameolewa pia na mchungaji ambaye pia ako na kanisa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hayo ambayo yalikuwa yanatendeka wakati ule, saa hii hapitii mambo kama hayo. Saa hii sio mtoto tena, na saa hii hapitii changamoto zile. Kwa hivyo zile changamoto ni ushuhuda saa hii, naweza sema hivyo. Na pia najua kuna mtoto ako mahali pale wakati huu labda unasoma na unaona ni kama ni kana kwamba unateseka, ni kana kwamba Mungu amekusahau. Niko hapa tu kukuhimiza ya kwamba siku moja hilo jambo ambalo unahisi ni ngumu kwako na unalipitia wakati huu, kesho litakuwa ushuhuda na itabidi pia ushuhudie kwa wengine ambao watakuwa wanapitia mambo kama hayo. Kwa hivyo ninahisi katika moyo wangu kuendelea kuzungumza zaidi katika maisha yetu kama familia na sana sana maisha yangu kama binafsi, kwa sababu najua changamoto ambazo labda nimekuwa nikipitia na Mungu akaniwezesha hata kuzishinda. Kuna mtu hata wakati huu anapitia hizo hizo tu changamoto na labda hajui the way out. Kwa hivyo nimekuja tu kukuambia kwamba there is always a way out, and depend on God, continue to depend on God, continue to pray, continue to seek Him, continue to seek His faith, His face, na hakika Mungu ataweza kushindania. Na hilo jambo ambalo unaona ni ngumu kwako saa hii, kesho yake litakuwa ushuhuda. Wakati huu sistangu, kama jinsi ambavyo nimesema, anaendelea vizuri na familia yake, na ninapomwangalia wakati huu na kuangalia wakati ule, hakika naona mambo makuu ambayo Mungu ametenda. Kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji wangu, nitaendelea tu kukuomba mahali popote ulipo, uendelee kusubscribe katika YouTube channel yangu ili ukaweze kupata shuhuda hizi, kwa sababu kila mara kwa mara nitakuwa natuma hizi shuhuda kwa tamanio la kufikia wewe ambaye unapitia changamoto, ili nikaweze kutia moyo. Na pia ukitaka kusikiza nyimbo za sistangu, Utaona tu link hapo chini, ukaweze kuclick na itakuwa ya baraka katika maisha yako. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Ni mimi wako Johnson Mwendwa, na kama ungependa tu kuwasiliana na mimi kama nilivyokuwa nimesema moja kwa moja, utaona nambari yangu hapo kwa screen yako. Barikiweni and be blessed.